Right, wiki iliyopita katika Friday Night Live EastAfricaTV tulikuwa na Msami na moja kati ya kitu ambacho alikisema ambacho kimetrend sana, anasema kwamba eti yeye huwaga anatongozwa na wanawake na sio yeye anawatongoza wanawake. Na kama unakumbuka kwamba Msami aliwahi kutoka na Irene Uwoya, right?
Yes, na tulimuuliza of course kuhusiana na Irene, akasema mimi Irene Uwoya ndo alinitongoza, mimi sikumtongoza Irene Uwoya. We, habari zikamfikia dada yako sasa.
Alipopanic sasa na lile jicho.
Akaanza kutupia vichambo mara Snapchat, anatupia vichambo mara Instagram. Vichambo vikamfikia bwana Msami ambaye kwa sasa ana promote ngoma yake mpya, yuko na Chemical. Umeona bana?
Yeah, Claudia.
Of course yuko na B Claudia pale, na baada ya Uwoya kuonyesha povu lake kwamba hajafurahishwa na kauli ya Msami kwamba eti anatongoza wanaume, basi Msami akaamua ku apologize na kusema baby mama, I'm sorry.
Hata kama ni mimi.
I never meant to hurt you.
Sorry, I'm sorry. Oh no.
Lakini kwa ulinitongoza, ila I'm sorry. Unajua huyo kwa unabaki pale pale.
Inauma hiyo. Kwamba ulinitongoza lakini I'm sorry.
Lakini Msami ana uzuri gani wa kutongozwa?
Ndio nashangaa mimi mwenyewe hala. Sidhani.
Lakini kwa nini ulivyonitongoza mimi nilikuwa na uzuri gani?
Mimi nimekutongoza.
Tuko na Msami kwenye ENEWZ.
Oh, by the way, mimi Irene ni mshikaji wangu sana na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama mimi na Irene tuko mbali hapa katikati, lakini kwa sababu mimi sipendi unapokuwa na mtu, unapoachana na mtu kimapenzi ukaanza kuonyesha kila mtu kwamba okay tumeachana, lakini mimi na Irene tuko mbali kimapenzi muda mrefu sana, lakini bado ni marafiki, tunaongea, tuna chat, umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine vinaweza vikatokea vikatengeneza chuki kati ya wewe na mtu fulani, umeelewa? That's not good. Na mimi nawatamani mashabiki wa Irene waendelee kushabikia kazi zangu, umeelewa? Natamani pia mashabiki zangu waendelee kushabikia kazi za Irene leo, kesho na kesho kutwa na siku zote, kwa sababu hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kuongeza fan base. Nikichukua mashabiki zako wa Irene wa nani, wanakuwa wa kwangu pia mimi. So labda nimeongea vibaya, nimemkwaza mtu, I don't know, lakini I say sorry. Naomba nisamehewe, mimi ni mwanadamu, labda naweza nikawa nimelopoka, lakini na mkubali Irene ni mtu ambaye nimeishi naye vizuri sana, ameonyesha moyo mzuri sana tukiwa pamoja mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Haitotokea siku kusema Irene ni mtu mbaya kwangu. Irene ni mtu mzuri sana kwangu. Umeelewa? Vitu vingine vinatokea kwenye maisha, mnakuwa pamoja, mnakuwa separate, mambo yanaenda hivyo, lakini haimaanishi kwamba tuwe maadui, tuwe nini. Sitaki hiyo kitu tokee. Yeah.
Umejaribu kuweka sawa kidogo, pengine watu walikuwa na mtazamo kuona kwamba Irene ndiye ambaye alikutokea wewe, alikutongoza wewe, sio?
Sitaki kuiweka hiyo tena kwa sababu nitarudi kwenye kuongea vitu ambavyo pengine naweza nikamkwaza mtu.
Ndio umejaribu kuweka sawa hapa kwenye interview hii.
Okay, sawa, naweka sawa.
Umejaribu
Mimi nilimtokea Irene.
na sio ile kauli ambayo ilienda mwanzo, kwa maana kwamba wanawake wanakutokea wewe.
Wewe mbaya sana unajua.
Kina dada mko wapi? Kina kaka mko wapi? Let's get on the dance floor. Cheza kidogo go down low. Koko riko ni koko, nimewikako.
Chochote nilichokisema kama kitakuwa kime sound vibaya, let's kill it. To discuss vitu vingine. My music so fine, nyimbo yangu mpya nimefanya na Chemical, umeelewa eh? Hivyo yani vitu vingine viende, lakini vitu vya ku discuss tunaweza tukatengeneza tuka create vitu vingine ambavyo havi make sense kwenye jamii.
Shorty, you the baddest.